Video hii imesheheni nabii mbalimbali ndani ya Biblia ambazo zinatoa ratiba ya kuja kwa Masihi mara ya kwanza na mara ya pili, na haimfungi mtu kueleza aonavyo yeye, na isije ikaonekana kama kuweka muda maalum, yaani time setting. Ujio wa Masihi Yesu ulitabiriwa ndani ya maandiko matakatifu: kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Na tabiri hizo zilitimia kwa umakini, sababu alikuwa ameziwekea muda maalum, yani appointed time. Ratiba ya ujio wa Masihi mara ya pili na kukomesha dhambi pia imeonyeshwa kwenye nabii mbalimbali za Biblia, na hivyo Masihi atarudi mara ya pili kwenye muda maalum ulioamriwa na Mungu, yani appointed time. Ratiba hii ya kimasihi imejengwa kwenye mpango wa miaka 7,000 ambayo ndiyo mpango wa kukamilisha kumkomboa mwanadamu na dunia katika utumwa wa dhambi. Na unabii huu umefunuliwa kwenye maandiko matakatifu, nabii mbalimbali kama unabii wa uumbaji, unabii wa hekalu, unabii wa Msamaria mwema, unabii wa Sabato, unabii wa amri ya nne, unabii wa kitabu cha Kutoka, unabii wa kifo cha Musa, unabii wa Lazaro alipofufuliwa, unabii wa mwanamke kisimani, unabii wa kufunga siku 40, unabii wa mlima Sinai, unabii wa harusi, unabii wa Hosea na nabii nyingine zote. Nipende kukukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika masomo yetu tunayoendelea nayo, Masihi 2031, unabii wa kushtua ndani ya Biblia, sehemu ya pili. Na kabla tujaanza hili somo, wapendwa, natamani tuna tafakari ya maombi ili kusudi tunapoanza somo hili tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu, tuweze kuruhusu malaika walinzi waambatane nasi mwanzo wa safari hii mpaka mwisho wa safari hii. Karibu na tafuta nafasi tuweze kuomba, mpendwa. Rafiki yetu na baba yetu mwema unayetupenda, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ulinzi wako, huruma zako ambazo Mungu wetu hazina mwisho. Tunashukuru pia kwa kutupatia wasaa mwingine wa kujifunza, hii ikiwa ni neema tu ya kwamba tuweze kufahamu ratiba yako ya kinabii, ratiba yako ya kimasihi ambayo Muumbaji siku sio nyingi utaitimiza na utakuja uchukua watoto wako kwenda nyumbani. Lakini unaporejea hivi mara ya pili, Muumbaji, unakuja kuchukua watu ambao wamekubali kujifunza kwako, watu ambao wamekubali kutii maagizo yako, watu ambao wamekubali kuishi kama wewe. Hao Jehova hatimaye ndio utakaowachukua. Hivyo tunachokuomba ni kwamba samehe dhambi zetu na maovu yetu, sisi Jehova tufae utakaporejea mara ya pili, tuonekane kuwa na vazi la harusi na tufae kuingia kwenye harusi kule juu mbinguni. Imani yangu ni kwamba Muumbaji wetu utatusaidia, utatupigania hata kwa yale ambayo hatuyawezi, umeahidi kwamba utatuwezesha. Mwongoze sasa mtazamaji na msikilizaji tunapoanza kutazama somo hili Masihi 2031, somo ambalo Jehova, imani yangu ni kwamba litabadilisha wengi na kutambua ya kwamba muda umeisha. Mtazamaji na msikilizaji, hebu aweze kusogezwa karibu na uwepo wako ikusudi kila anachokiwaza na kukiishi katika ulimwengu huu awekeze katika makao ya mbinguni. Imani yangu ni kwamba umesikia maombi yetu na uko tayari kujibu. Hivyo nina imani kupitia Kristo, jina lishindalo majina yote, utatenda na kuzidi. Amina. Karibuni sana wapendwa. Baada ya kuwa tumejifunza baadhi ya nabii mbalimbali kwenye Biblia, kwa mfano unabii wa uumbaji, kujifunza pia unabii wa Sabato. Leo tutakwenda kujifunza nabii zingine ambazo zinaonesha ratiba ya Masihi katika maandiko matakatifu. Kama ilivyokuwa kipindi cha Israeli, wale wa mwanzo, ratiba ya marejeo ya Masihi mara ya kwanza ilikuwa imefunuliwa katika maandiko matakatifu, lakini ni wachache tu walioelewa haya mambo, na malaika wakaamua watokee tu wale wachungaji wanyenyekevu ya kwamba Bethlehem mtoto amezaliwa. Lakini pia wale mamajusi walitumia muda mrefu sana kuchunguza habari ya ile nyota, na ni kweli ya kwamba Masihi alikuwa amezaliwa. Lakini kwa nini wale Wayahudi hawakutambua ratiba za kinabii na huku zilikuwa zimefunuliwa kwenye maandiko matakatifu? Ni kwa sababu hawakutoa muda mzuri kwa ajili ya kujifunza, hawakutoa muda wa kunyenyekea. Na Kristo alipokuja akawaambia, maandiko matakatifu yote yalikuwa yananishuhudia mimi. Hata marejeo ya pili ya Kristo, maandiko matakatifu yanashuhudia ya kwamba ratiba ya kinabii ipo karibu kutimizwa. Mwisho wa ile miaka 6,000 ipo karibu, na tunafahamu mpango wa ukombozi ni miaka 7,000. Miaka 6,000 ni kwa hapa duniani ambazo ni siku sita tulijifunza katika juma la uumbaji, na ule mwaka mmoja na ile siku moja ambayo ni miaka 1,000 takiwa watoto wa Mungu itendeke wakiwa kule mbinguni, ambao kwao itakuwa ni kama sikukuu ya vibanda, itakuwa ni pumziko, itakuwa ni mfano wa Sabato ambayo tumekuwa tukiitunza hapa kila siku ya saba. Hivyo wapendwa, leo kwenda kutazama nabii nyingine katika somo letu la Masihi 2031, unabii wa kushtua ndani ya Biblia. Hii ni sehemu ya pili. Tutaanza na unabii wa amri ya nne. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 mpaka wa 11 kinaeleza kuhusu habari ya amri ya nne, amri ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Na Musa anaandika kama ifuatavyo: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Musa anaandika kwamba siku sita wanadamu wafanye kazi. Tulijifunza kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa umejengwa katika miaka 7,000 ambapo ni siku saba na zile siku sita ni za kufanya kazi. Maana yake siku ile ya saba ambayo ni mwaka wa 7,000 lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Hivyo katika amri ya nne pia mpango huo wa ukombozi umefunuliwa. Hivyo kwa siku sita dunia yetu hii itafanya kazi. Kwa siku sita wanadamu watataabika na dhambi. Kwa siku sita shetani atautabisha ulimwengu na dhambi. Lakini katika ile siku ya saba watoto wa Mungu watakuwa mbinguni. Na Musa anasema hivi: ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kama ambavyo Mungu wetu aliibarikia Sabato, kama ambavyo siku ya Sabato inatakiwa mtumwa wako asifanye kazi wala mjakazi wako wala chochote kile, katika ile siku ya saba ambayo ni mwaka 7,000, dunia yetu hii itapumzika pasipokuwa na kazi. Shetani ambaye amekuwa akiongoza dunia hii kwenye dhambi ataachwa duniani na watoto wa Mungu watakuwa kule mbinguni kwa ajili ya pumziko. Hivyo wapendwa, siku ya saba ambayo imefunuliwa katika amri ya nne ni mpango wa ukombozi wa miaka 6,000 ambayo watoto wa Mungu watakuwa duniani hapa na ule mwaka 7,000 watakiwa wawe mbinguni. Amri ya nne ni amri inayoonyesha utunzaji wa Sabato, ambayo Sabato ni siku ya saba ya pumziko. Yesu Masihi alikuja mwisho wa miaka 4,000 ambayo ni amri hiyo inayozungumzwa ya nne. Hivyo anawakumbusha watu kukumbuka pumziko ambalo lilitakiwa kukumbukwa kila siku ya saba, ambayo miaka 7,000 ambayo ni Sabato. Masihi atarudi duniani mwanzoni mwa siku ya saba, tutegemee 2031 na kuendelea, tutakurudi ambako ni Sabato miaka 7,000, ambapo watoto wake wataadhimisha pumziko halisi katika makao kule mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, unabii huu, unabii wa amri ya nne, unafunua mpango wa ukombozi wa ile miaka 6,000 ambayo mwanadamu atakuwa duniani hapa akifanya kazi. Kazi gani? Kazi ambayo wanadamu tumepewa ni ya kukamilisha tabia zetu tuweze kufanana na Kristo. Ndiyo kazi ambayo tumepewa. Hakuna kazi nyingine ambayo tumepewa watu wa Mungu, ni kazi moja tu ya kukamilisha tabia, ili kusudi Yesu atakapokuja atutwae kwenda mbinguni. Na kitabu cha Mhubiri wapendwa 12 kinaeleza wazi Juu ya kazi ambayo Mungu ametupatia, na amesema wazi ya kwamba siku ya mwisho ataleta hukumuni kila kazi, yani mambo ambayo Mungu ametupatia tuweze kuyakamilisha, anahesabu kama kazi. Kitabu cha Mhubiri 12 mstari ule wa 13, maandiko yanasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kwa jumla ndiyo impasayo mtu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, ataleta hukumuni kila kazi. Maana yake muda wa miaka 6,000 ndiyo muda wa kufanya kazi. Muda wa miaka 6,000 ndiyo muda pekee ambapo mimi na wewe ni lazima tujiandae, ni lazima tuhakikishe kwamba katika maisha yetu mienendo yetu inapatana na amri 10 za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo jumla ya mambo yote yampasayo mtu. 14 nasema kwamba kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa ndani ya hii miaka 6,000 wapendwa, ndiyo muda wa majaribio ambayo mwanadamu amepewa ili kusudi aweze kujichunguza, aweze kujitafakari. Baada ya muda wa miaka 6,000 kupita, mwaka wa 7 hakuna tena kazi, ni pumziko. Kwa maana kama kuna mtu atakutwa hajajiandaa, ndani hii miaka 6,000, mwaka wa 7 mlango wa rehema wapendwa utakuwa umeshafunga. Huyu mtu hatopata nafasi tena ya kuwa miongoni mwa watoto wa Mungu baada ya Kristo kurejea tena mara ya pili. Unabii huu unafunua mpango wa Masihi ndani ya hii miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Lakini unabii mwingine ambao unafunua mpango wa ukombozi katika hii miaka 7,000 ni unabii wa nabii Hosea. Hosea alifanya kazi baada ya kina Eliya, Elisha na Yona, karne ya 8 kabla ya Kristo. Alifanya kazi wakati Israeli ikiwa katika upotofu mkubwa kabisa, na nabii Hosea aliwahi kutoa unabii ya kwamba baada ya Israeli kuwa wametanga mbali, waliambiwa Mungu huyu atawarudia tena, na anasema kwamba baada ya siku 2 atafanyaje? Atafufua. Kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko anasema hivi: Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua, na yeye atatuponya, yeye amepiga, na yeye atatufunga jeraha zetu. Tunafahamu ndani ya hii miaka 6,000 watoto wa Mungu wamekumbwa na majeraha mengi, wameumizwa vibaya, shetani amewatesa, wengine wamekwenda makaburini, wengine wameumizwa vibaya na changamoto za maisha. Hivyo nasema kwamba Mungu anatoa wasaa wa kumrudia katika miaka hii, miaka kuanzia mwaka 4000 mpaka hii miaka 2000. Mungu anatoa wito wa ulimwengu wote kumrudia, na ndivyo maana kuna injili ya milele au ujumbe wa malaika watatu ambao unahubiriwa kwa kila kabila, lugha na jamaa, watu waweze kumrudia. Kwa hiyo toka mwaka Yesu wa 31 Yesu alipokufa, alitoa huu muda ambapo wanadamu ulitakiwa wafanyaje? Wamrudie. Na anasema kwamba na yeye amepiga, na yeye atatufunga jeraha. Wakati gani? Baada ya siku 2, anasema atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hebu tuangalie kwenye mpango wa ukombozi wa hii miaka 7,000 nazungumza nini? Tulijifunza kwamba kwenye mpango wa ukombozi katika ile juma la uumbaji tulisema kwamba siku ya kwanza ilikuwa ni miaka 1000, siku ya pili ilikuwa ni miaka 2000, siku ya tatu ilikuwa ni miaka 3000, siku ya nne ni miaka 4000. Na Kristo alikuja mwishoni mwa siku ya nne ambayo ilikuwa ni mwishoni wa hii miaka 4000. Na kuanzia hapo wapendwa, ile siku ya tano kulingana na kitabu cha Hosea anazungumza kwamba siku ya tano ndio hiyo ambayo anasema kwamba baada ya siku 2, hiyo siku ya tano tuite kwamba ni siku ya kwanza baada ya Yesu kuwa amekamilisha ile miaka 4000 baada ya kwenda mbinguni. Hivyo ile siku ya tano ambayo ni mwaka 5000 ni siku ya kwanza, ule mwaka 6000 ni siku ya pili. Hivyo inakamilisha siku 2 ambayo ni miaka 2000. Na miaka 2000 hiyo tunaianza kuhesabu kuanzia mwaka wa 4000 baada ya Yesu kuwa amefanyaje? Baada ya Yesu kuwa ameenda mbinguni. Hivyo miaka 2000 inatolewa Kwa ajili ya wanadamu kumrudia Mungu. Na baada ya miaka 2000 hii ambayo ni siku mbili, nasema kwamba baada ya siku mbili ambayo ni miaka 2000 atatufufua siku ya tatu kutoka mwaka 2000, kutoka mwaka 4000 ambao ni miaka 2000. Siku ya tatu ni ipi? Siku ya tatu itakuwa ni ile siku ya saba ambao ni ule mwaka 7000 ambapo watoto wa Mungu watafufuliwa, watagangwa jeraha zao, wataponywa shida zao, wote ambao walikuwa wamelala mavumbini watafufuliwa. Hivyo Hosea anasema kwamba baada ya siku mbili, baada ya ile miaka 2000 atatufufua. Na siku ya tatu atatuinua. Siku ya tatu ni ipi? Siku ya tatu wapendwa, kutoka mwaka 4000, siku ya tatu maana yake ni ile siku ya saba ambayo wapendwa ni ule mwaka wa 7000. Hivyo ule mwaka 7000 ambao ni Sabato, anasema kwamba siku hiyo atatufufua. Sema kwamba siku ya tatu atatufufua nasi tutaishi mbele zake. Kwa hiyo siku ya kwanza baada ya Masihi kufa, kuzikwa, kufufuka ilikuwa ni siku ya ngapi? Ilikuwa ni ule mwaka wa 5000. Na siku ya pili ulikuwa ni ule mwaka 6000. Siku ya pili baada ya Masihi kufa na kuzikwa na kufufuka. Hivyo siku ya tatu ambayo ni mwaka wa 7000 tutafufuliwa siku ya tatu na kuishi mbele zake Mungu, ambapo ni siku ya saba mwaka 7000 baada ya uumbaji. Hivyo wapendwa, tutegemee kabisa mwisho wa hii miaka 6000 Masihi atakuja. Na Hosea anasema kwamba atatufufua. Anasema kwamba hiyo siku ya tatu nasi tutaishi mbele zake. Mpendwa, hauoni huu nabii jinsi unavyopatana? Mpango wa ukombozi wa miaka 7000 ni halisi, na miaka 6000 tutaishi duniani hapa. Ule mwaka 7000 mpendwa, lazima tuwe mbinguni. Hivyo mpango wa ratiba ya Masihi umejengwa katika mpango wa miaka 7000, na hiyo amekwisha kuiamua toka zamani. Lakini kitu kingine, hebu tutazame kanuni ya Jubilee. Kanuni ya Jubilee, nini maana ya Jubilee? Kulingana na kitabu kile cha Mambo ya Walawi 25:8 mpaka 12, Jubilee ilikuwa ni kipindi cha miaka 50. Wayahudi waliambiwa kwamba watajihesabia sabato kila baada ya mwaka wa saba sabato, halafu wangehesabu hizo sabato mara saba. Hivyo kila baada ya mwaka wa saba ilikuwa ni sabato, wangehesabu sabato saba mara saba, ambapo zilikuwa sabato 49. Hivyo ule mwaka wa 50 itakiwa kuwa nini? Itakiwa kuwa Jubilee. Jubilee maana yake ni nini? Ni ukombozi. Jubilee pia maana yake nini? Ni msamaha wa dhambi, kwa lugha ile ya nini? Kwa lugha ile ya Kiebrania, msamaha wa dhambi ndio maana ya Jubilee. Hivyo wapendwa, dunia yetu hii itakuwa na Jubilee 120 tu, ambao ni siku sita, ambao ni miaka 6000. Lakini ule mwaka wa saba watoto wa Mungu lazima wawe mbinguni, ambao ni mwisho wa zile Jubilee 120. Kitabu cha Walawi 25 mstari wa 8 mpaka 12, Musa anaandika hivi: nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa saba, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachiwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Ule mwaka wa 50 ilikuwa ni Jubilee. Wale ambao walikuwa wamechukua watumwa wa Kiebrania walitakiwa kuacha, lakini pia ardhi ule mwaka wa Jubilee ilitakiwa kuacha pasipo kulimwa, ilitakiwa ipumzike. Na hivyo wapendwa, mwisho wa Jubilee 120 ni lazima dunia yetu hii iachwe ipumzike, na watoto wa Mungu watakuwa mbinguni. Anasema kwamba na kupiga mbiu na kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni Jubilee ambayo ni miaka 50 kwenu, nayo nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, atairudia miliki yake mwenyewe. Sisi miliki yetu ni wapi? Ilikuwa ni bustanini Eden. Kwa hiyo hapa tuko utumwani.
Kwa hiyo kila ambapo Wayahudi waliambiwa, walipewa, ilikuwa ni mpango wa ukombozi. Lazima tuelewe kwamba Mungu amejenga mpango wa ukombozi katika miaka 7,000. Anasema kwamba mwaka huo 50 utakuwa ni Jubilee kwenu, msipande mbegu. Ni kweli, mwaka wa Jubilee baada ya dunia kuimaliza miaka 6,000, wapendwa, hakuna kitakachoendelea duniani. Anasema wala msivune kitu chochote kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa, kwa kuwa ni Jubilee. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Walawi 25:8 mpaka 12. Jubilee ya Biblia ni miaka 50 halisi. Yesu alikuja mwishoni wa miaka 4,000 na ilikuwa ni Jubilee ya 80. Maana yake ukitaka kufahamu hilo ilikuwa ni miaka 4,000, chukua 80 Jubilee mara 50 ambayo Jubilee moja ni miaka 50, utagundua kwamba ni miaka 4,000. Hivyo Yesu alikuja mwishoni mwa Jubilee ya 80 ambayo ni mwishoni wa miaka 4,000. Na Yesu atakuja kukomboa watoto wake baada ya miaka 6,000 ambayo hii ni Jubilee 120. Ukichukua 120 uzidishe kwa 50 ni miaka 6,000. Hivyo Kristo atakuja mwishoni mwa hii 120 Jubilee ambayo ni miaka 6,000. Mpango wa ukombozi wapendwa umejengwa ndani ya miaka 6,000. Ni lazima tuelewe kile Mungu anachokizungumza. Lakini Kristo toka mwaka wa 31 AD, toka ende mbinguni mpaka mwaka 6,000 itakuwa ni miaka 2,000 ambayo zitakuwa ni siku mbili ambayo wapendwa tutakuwa na Jubilee 40 tu. Kutoka 31 mpaka miaka 6,000 itakapokomea wapendwa, itakuwa ni Jubilee 40 tu. Kama Mungu anajali Jubilee zake wapendwa, tutegemee kwamba kutoka mwaka 31 mpaka 2031 wapendwa, Jubilee 40 zitakuwa zinakoma. Hivyo baada ya hapo wapendwa, lazima tuwe mbinguni kwa ajili ya Sabato. Toka mwaka 31 AD Yesu aende mbinguni mpaka mwaka wa miaka 20 ambayo ni Jubilee 40, ambapo tutaka kufahamu, chukua 40 mara nini? Mara 50 ambayo ni unit moja sawa na Jubilee 50 sawa na unit moja Jubilee, ambapo itakuwa ni miaka 2,000. Hivyo wapendwa, tuko ndani ya hizi Jubilee, mwishoni wa Jubilee hizi 40 ambayo inakwenda kukamilisha. Ukichukua Jubilee toka Yesu amekuja ilikuwa ni Jubilee ya 80. Ukichukua 80 jumlisha na nini? Jumlisha na 40 ni Jubilee 120 ambayo ni miaka 6,000 ya mpango wa ukombozi wa wanadamu kwa duniani, na mwaka 7,000 lazima tuwe mbinguni. Mpango wa ukombozi umejengwa chini ya miaka 7,000, miaka 1,000 mbinguni na miaka 6,000 tukiwa hapa duniani. Wapendwa, Kristo anarejea siku sio nyingi. Mpango wake wa ukombozi, siri yake ya ukombozi imefunuliwa kwenye maandiko matakatifu. Kama Wayahudi wangejifunza vizuri wakaelewa Biblia, wasingelikuwa na shaka wakati Kristo anakuja mara ya kwanza, wasingelimkataa. Kwa nini huyu Kristo alimkataa? Kwa sababu hawakuelewa mpango wa ukombozi jinsi ambavyo ulikuwa umefunuliwa. Hawakutoa muda wao kujifunza maandiko matakatifu, hawakutoa muda wao kujifunza Biblia, hawakutoa muda wao kujifunza na kuelewa kile Mungu alichokuwa amekusudia. Hivyo wapendwa, mpango wa ukombozi umejengwa chini ya miaka 7,000 ambayo miaka 6,000 ni kwa ajili ya dunia na wanadamu kwa ajili ya kujitakasa, lakini ile miaka 1,000 ni kwa ajili ya makao ya mbinguni, Sabato. Hivyo wapendwa, toka dunia ianzwe mpaka miaka 6,000 itakuwa ni Jubilee 120. Yesu alikuja mwishoni wa Jubilee 80 ambayo ni miaka 4,000, na tumepewa Jubilee 40 wapendwa, ambayo ni miaka 2,000. Hivyo mwisho wa Jubilee ya 120 wapendwa, ambao ni mwisho wa mwaka 6,000, Kristo atakuja adai ulimwengu huu usikaliwe na watu. Maanake itakuwa ni muda wa kupumzika kwa hii dunia. Kutoka wapi? Kutoka kwa majaribu ya shetani. Ni muda wa kupumzika kwa wanadamu na wanyama, kutoka kwa maumivu ambayo shetani amesababisha. Hivyo wapendwa, mwaka 7,000 Lazima tuwe mbinguni, ulimwengu utapumzika na sisi pia tutapumzika. Mwisho wa Jubilee ya 120. Hivyo mpango wa ukombozi, wapendwa, umejengwa chini ya miaka hiyo 7,000. Mwishoni wa miaka 4,000 Yesu alitangaza Jubilee ya 80. Tukisoma Luka 4:16-21. Tuone kitabu cha Luka, Luka 4. Yesu alitangaza Jubilee, alitangaza wadhambi kufunguliwa. Ndio ulikuwa mwaka ambapo Kristo alitiwa mvua, alitiwa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni mvua ya vuli, akahubiri ujumbe, na hapo ndipo ambapo aliwaandaa watu. Nategemea kwamba kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa, wapendwa, watu wa Mungu watapatiwa mvua ya masika na watahubiri ujumbe wa Ufunuo 18 mstari wa kwanza wa kuondoa watu watoke Babel. Wapendwa, huo utakuwa ni mwisho wa Jubilee ya ngapi? Jubilee ya 120, ambayo ndani ya miaka 2,000 ni Jubilee ya ngapi? Jubilee ya 40. Kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 mpaka 21, maandiko nasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Siku ya Sabato ipo kwa muktadha katika hili fungu, wapendwa, ambao siku ya Sabato watu watawekwa huru, itakuwa ni Sabato mwaka wa 7,000. Nasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa kuhubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliositwa, kuwaacha huru. Jubilee. Yesu katika muda huu alitangaza Jubilee, mwaka wa Jubilee uliokubaliwa. Ilikuwa ni mwisho wa Jubilee ya 80. Wapendwa, lazima tutambue mpango wa ukombozi kwenye maandiko matakatifu uko wazi. Kwa hiyo katika muda huo alitangaza Jubilee, alitangaza watu kuwekwa huru, wazambi waliponywa, vipofu waliona, na ule mwaka wa 7,000, wapendwa, tutegemee Kristo kutuponya tena, kutuondoa katika ulimwengu huu wa dhambi. Wapendwa, bado haujaamini mpango wa ukombozi kwenye miaka 7,000. Nasema kwamba na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana ulikuwa ni upi? Jubilee. Nasema akifungua chuo akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kristo aliwaambia maandiko hayo yalitimia masikioni mwao. Yapi? Ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, Jubilee. Hapo ndipo ambapo Kristo alianza kuwaweka huru waliokuwa wamelemewa na mitego ya shetani. Ndio huo mwaka ambapo Kristo alifanya kazi miaka mitatu na nusu, na mitatu na nusu akawacha wanafunzi. Hivyo wapendwa, mpango wa ukombozi umejengwa kwenye Jubilee, umejengwa kwenye miaka 7,000 ya ukombozi. Hivyo kama wapendwa, hatutojitahidi kutazama maandiko, tunaweza tusitambue kwamba Kristo amekaribia kukamilisha ile miaka 6 ambapo ndio mwisho wa zile Jubilee 120. Hivyo na mwisho wa miaka 6,000 atatangaza Jubilee ya 120, kuachwa utumwa kwa Babeli, mamlaka ya shetani chini ya upapa. Tusome kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa kweli watoto wa Mungu baada ya kuwa wamemwagiwa mvua masika watahubiri mwisho wa hii Jubilee ya 120, mwisho wa miaka 6,000. Tutegemee mvua ya masika na watu kuhubiri ujumbe wa marejeo ya Kristo, wakiwaweka wote huru na utumwa wa Babeli, utumwa wa dhambi. 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko nasema hivi: na baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Utukufu wake ni upi? Glory of the Lord, ambayo itakuwa ni Roho Mtakatifu atakaposhuka kwa watoto wa Mungu, ulimwengu wote utangazwa. Ni tabia hiyo ya Yesu, sura ya Yesu ambayo itadhihirishwa kwa watoto wake. Wapi? Waliowekwa huru. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Wanaitwa wapi? Watu wote ambao walikuwa kwenye system ya ibada ya uongo wataitwa watoke Babel. Na system hii imejawa na mafundisho uongo, mafundisho mizimu ambayo kanisa Katoliki limewaingiza watu. Utakatifu wa Jumapili, upendwa, huo sio mpango wa ukombozi. Hivyo watu wataitwa watoke katika utumwa wa Babeli. Mwisho wa hii miaka 6,000, mwisho wa hii Jubilee 120, mpango wa ukombozi wapendwa umejengwa chini ya miaka 7,000, miaka 6,000 kwa ajili ya kuondoa watu kwenye utumwa wa dhambi. Na mwaka wa 7,000 wapendwa, Sabato lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Hivyo dhambi za Babeli zitahubiriwa, dhambi za Papa zitahubiriwa, na wote ambao wapendwa hawatasikia kwa kuendelea na ibada bandia ya siku ya kwanza ya juma, ukiacha Sabato ambayo Sabato ndio mpango wa ukombozi. Hivyo Mungu kutoa Sabato ni kumkumbusha mwanadamu kwenye mpango wa ukombozi. Hivyo shetani akaleta mambo yake kwa kuweka Sabato bandia ambayo haiwakumbushi watu kurejea kwenye nini? Haiwakumbushi watu kurejea kwenye mpango wa ukombozi. Yaani baada ya shetani kuleta ile siku ya kwanza juma, Jumapili, ambapo ilikuwa siku ya uumbaji ya kwanza, anawarudisha watu mwanzo ya kwamba dunia hii haitakuwa na mwisho. Na ndiyo maana tunashuhudia hata ajenda mbalimbali za shetani. Tunashuhudia hata waraka wa Pope ya kwamba ulimwengu wetu huu ni common world. Ulimwengu wetu huu ni wa pamoja. Nasema ni lazima tuutengeneze. Kwa nini? Shetani, Mungu ameshasema ulimwengu huu utaisha. Shetani anamwambia kwamba turejee kwenye siku ya kwanza ya uumbaji ambapo dunia iliumbwa. Huo ni mpango wa shetani. Mpango wa Mungu ni Sabato. Hivyo kila unaposhika Sabato siku ya saba, wapendwa, unatangaza mpango wa ukombozi ya kwamba mwaka 7,000 utapumzika. Na ndio maana Sabato ni muhimu sana kwa kila Mkristo. Shetani amefunika watu wasitambue umuhimu wa Sabato, sababu ndipo palipo na mpango wa ukombozi. Hivyo wapendwa, mpango wa ukombozi ni katika siku ya saba. Hivyo Jubilee ya 120 inakomea mwaka 6,000 na mwaka 7,000 ambao ni siku ya saba ya Sabato, lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni. Tukiacha kanuni ya Jubilee, tuje kwenye unabii wa sura 6 ya kitabu cha Mwanzo. Tunafahamu ya kwamba kitabu cha Mwanzo sura 6 kinazungumzia kuhusu habari ya wanadamu kuangamizwa kwenye gharika kwa sababu ya kuasi, kwa sababu ya kumkosea Mungu. Na Mungu anasema kwamba aliona mwanadamu akiwaza maovu tu, na akasema atampa miaka 120 tu. Miaka 120? Hebu chukua miaka 120 ukizidisha na 50 ambayo ni uniti moja ya Jubilee, utapata miaka mingapi? Miaka 6,000. Kumbe mpango wa ukombozi Mungu aliahidi ya kwamba Mungu hatatesana na mwanadamu kwa miaka 120, kwani baada ya kuangamiza wanadamu wa kuacha kumsumbua Mungu waliendelea. Kumbe huu ulikuwa ni mpango wa ukombozi katika miaka 6,000, Jubilee 120. Hebu tutazame kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 13. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Roho ya Mungu haitashindana kamwe na nani? Na mwanadamu. Je, baada ya maangamizi ya gharika wanadamu hatujaendelea kushindana na Mungu? Tumeendelea kushindana na Mungu. Kumbe anasema miaka yake itakuwa ngapi? Miaka 120, 120 na miaka yetu 120, miaka 120 mara 50 Jubilee, miaka 6,000. Kumbe mpango wa mwanadamu wa kushindana na muumbaji wake mwisho unakomea miaka 6,000, miaka 6,000. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo ambapo deadline, hapo ndipo mwisho wa rehema kwa mwanadamu. Mpendwa, lazima tutambue Mungu aliyotufunulia, na tukumbuke hata pia Ayubu alizungumza wazi kwamba kwenye Ayubu 5:19 alisema kwamba yeye atakuokoa na mateso sita. Mateso sita, je, ni bahati mbaya? Mateso sita ambayo ni sawa na miaka 6,000. Yaani Mungu atatuokoa na mateso sita, atatuokoa na mateso ya ndani ya miaka 6,000.
Naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Katika saba, mwaka 7,000 hakuna uovu utakao kugusa. Hivyo tazama pia kitabu cha Ayubu 5:19 anazungumza kwamba atatuokoa na mateso sita. Ndani ya miaka 6,000 atatuokoa, lakini na hata katika saba, miaka 7,000 hakuna uovu utakaotugusa. Hivyo wapendwa, miaka yetu 120 ambayo ni miaka 6,000 ya mwanadamu kupambana na uovu, na mwaka 7,000 wapendwa, lazima tuwe wapi? Lazima tuwe mbinguni. Mwisho wa Jubilee ya 120 wapendwa, ambao ni miaka 6,000, ndiyo ambapo ulimwengu wetu huu Mungu hatashindana nao, Roho wake hatashindana nao. Na mwisho wa miaka 6,000 Mungu atakuja watoto wale waovu, Mungu atatwaa watoto wake, kwa sababu Mungu hataendelea tena kushindana na nini? Wanadamu waovu. Mwisho wa miaka 6,000 ambapo ni mwisho wa Jubilee ya 120. Ayubu anazungumza hivyo, na huo wapendwa ni mpango wa ukombozi katika miaka 7,000. Kwa hiyo Mungu atatukomboa, atatupigania ndani ya miaka 6,000. Mwaka wapendwa ule wa mwaka ule 7,000 ambayo wapendwa utakuwa ni siku ya saba, lazima tuwe wapi? Tuwe mbinguni. Lazima tuelewe mpango wa ukombozi ni ndani ya miaka 6,000 duniani na miaka 1,000 juu mbinguni. Lakini pia unabii wa kitabu cha Kutoka, unabii wa kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka kimeandikwa na Musa. Unafahamu ya kwamba Musa wakati anawatoa wana wa Israeli Misri alikuwa na miaka 80, na Musa amekuja kufa akiwa na miaka mingapi? 120. Miaka 80 na miaka 40 walitumia wakiwa jangwani. Hivyo wapendwa, miaka 80 ya Musa zidisha mara jubilee 50 ni miaka mingapi? Ni miaka 4,000 kwa wanadamu. Musa wakati anawatoa Waisraeli kutoka Misri ni mfano ambapo Kristo anakuja mwisho ile miaka 4,000 Kristo anawatoa watoto katika utumwa wa dhambi. Mwisho wa ile miaka 4,000 na miaka ile na ile 2,000 Kristo tunakuwa jangwani, na ndio miaka 40, 40 mara 50 ni 2,000. Kwa hiyo ile miaka 40 ambao Waisraeli walitumia jangwani ni sawa na miaka 2,000 ukichukua 40 mara 50 Jubilee, ambao ndio watoto wake, watoto wa Mungu waliteseka wakiwa wapi? Watateseka wakiwa duniani hapa baada ya Kristo. Kwa hiyo mwisho wake Musa alikufa akiwa na miaka 120, na baada ya hapo alimchukua nani? Alimchukua Mungu, alimuinua Joshua. Joshua ni maana yake ni Jeshua, ambapo ni jina la Mungu. Hivyo baada ya mwisho wa miaka 6,000 ambao ilikuwa ni miaka 120 ya Musa, Joshua ambao ni Jeshua ambao ni jina sawasawa na la Mungu atawaingiza watoto wake Kanani. Yoshua aliwaingiza watoto wake, watoto wa Mungu Kanani ya duniani. Hivyo baada ya miaka 100, baada ya miaka 120 ambayo Musa alikufa, wapendwa, Joshua atawaingiza watoto wake Kanani, ambao Joshua ni Yesu. Mwisho wa miaka ya Musa 120 ambao ni mwisho wa miaka 6,000 kuchukua 120 mara Jubilee 50, maana yake wapendwa, lazima mwisho wa miaka 6,000 tuingie mbinguni. Masihi alifananishwa na Musa. Kitabu cha Kumbukumbu 18:15 anasema kwamba Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilize yeye. Ulikuwa ni utabiri wa nani? Ulikuwa ni utabiri wa marejeo ya Kristo mara ya kwanza. Kumbe Musa alifananishwa na nani? Alifananishwa na Kristo. Musa alikuwa na miaka 80 alipoanza kutunza Pasaka kwa mara ya kwanza, Kutoka 7 mstari wa 7. Twende pamoja tukatazame hii sehemu. Kutoka 7 mstari ule wa 7. Sikiliza kinachozungumzwa na Musa kwenye kitabu cha Kutoka. Hivyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83 hapo waliponena na Farao. Na ndiyo mwaka huu ambapo Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka wapi? Kutoka Misri. Ndiyo miaka 80 ya Musa Ukizidisha na 50 Jubilee ni miaka 4000. 4000 ndiyo ambayo Kristo alikufa kama mwisho wa mwaka 4000 ndipo Kristo alikufa kama nini? Alikufa kama sadaka. Na ndani ya miaka ile 2000, wapendwa, tulikuwa wapi? Tulikuwa tukiwa jangwani. Na Israeli miaka 40 walikuwa jangwani. Hapo 40 mara 50 Jubilee ni miaka 2000. Hivyo miaka 2000 baada ya Kristo kuwa amekufa, wapendwa, ule mwaka 4000 mwishoni tutaishi miaka 2000 tukiwa jangwani. Jangwani ni wapi? Ni hapa duniani. Na hivyo baada ya miaka 2000 Joshua atatuingiza Kanani, ambaye ni Yeshua, jina lake Yesu Kristo mwenyewe atatuingiza Kanani ya mbinguni. Musa alikuwa na umri wa miaka 80. Tumeona Musa miaka 120 alikufa katika Torati 38 mstari wa 7. Hebu tuone Torati 34 mstari wa 7, kitabu cha Kumbukumbu, Torati 34 ule mstari wa 7. Musa alikufa akiwa na umri gani? Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7, maandiko anasema kama ifuatavyo: Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupungua. Musa alikufa akiwa na miaka 120, ambapo ndipo Mungu anamuibua nani? Anamuibua Joshua, ambapo Joshua tumesema ni jina la Kristo, Yeshua. Kwa hiyo baada ya hapo Joshua akawaingiza watu wa Mungu wapi? Akawaingiza watu wa Mungu Kanani ya mbinguni. Musa katika miaka 120 alipokufa, tumeelewana? Ambapo 120 ukizidisha mara 50 ni miaka 6000. Mwaka 6000 tumekuwa kwenye utumwa nini? Tumekuwa kwenye utumwa wa dhambi. Miaka 40 ilitumiwa na Waisraeli jangwani. 40 mara 50 ngapi? 2000, ambapo wapendwa tumeitumia kutoka Yesu aondoke ni miaka 2000 tuko jangwani, miaka ambayo itatumika kabla Yesu hajarudi kutukomboa miaka 2000. Hivyo mpendwa, mpango wa ukombozi ni ndani ya miaka 7000, miaka 6000 duniani na miaka 1000 juu mbinguni. Je, bado hauamini ya kwamba Kristo mpango wake wa ukombozi unaishia 2031? Watoto wake hawataendelea kudumu tena hapa duniani wakiwa kwenye utumwa wa dhambi. Hivyo Yeshua atakuja tuchukue kwenda nyumbani, atatuchukua kwenda kwenye pumziko. Musa katika ile miaka 120 alipokufa, na Mungu alimuinua Joshua, mboni Yeshua, jina lake Yesu, ambaye aliwaingiza wana wa Israeli nchi ya ahadi. Hivyo baada ya miaka 6000 tutaingia kwenye nchi ya nini? Kwenye nchi ya ahadi. Baada ya miaka 6000 wanadamu watafufuliwa. Baada ya miaka 6000 walio hai watabadilishwa, na tutaingia katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanani ya mbinguni. Je, wapendwa, bado na wasiwasi kuhusiana na habari ya mpango wa ukombozi uliojengwa kwenye miaka 6000? Ni lazima tutambue ya kwamba wapendwa, tutaishi duniani kwa miaka 6000 peke yake, na mwaka wa 7000 lazima watoto wa Mungu wawe mbinguni, maana Mungu ameahidi na aliyeahidi ni mkuu kuliko shetani. Hivyo ambao wanatilia mashaka kuhusiana na habari ya mpango wa ukombozi, mpango wa ukombozi huu ni halisi, ni halisi wapendwa, na Kristo atakuja mwisho wa miaka 6000 ambayo ni mwisho wa Jubilee ya 120. Neno lake ni amina hakika. Pendwa, fanya maandalizi, fanya maandalizi. Onyo ni kwamba hatujaweka time setting. Tunajifunza nabii mbalimbali ambazo zinafunua mpango wa ukombozi wa miaka 7000. Mungu wetu atubariki sana, tujiandae, maana wakati huo ukaribu. Tuweze kuomba tunapohitimisha hili somo. Karibu sana. Rafiki yetu mwema, asante sana kwa ajili ya mpango wa ukombozi uliojengwa katika miaka 7000. Miaka 6000 umeitoa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya ulimwengu huu, na mwaka 7000 ni Sabato.
Hivyo tusaidie kujiandaa kabla hatujachelewa. Tusaidie kukumbuka miadi na ahadi tulizozitoa kwako tulipokuwa Kristo. Tusaidie kuitunza Sabato katika nyakati za mwisho. Tusaidie kuwahubiri watu watoke Babeli katika wakati wa mwisho. Na baada ya huo muda, Kristo umesema utatuhuisha. Baada ya huo muda, katika kitabu cha Hosea 6:2, utatuchukua na tutaishi mbele zako. Wakati gani? Wakati ile miaka 1000. Hivyo tusaidie kutambua alama za nyakati katika masaa haya ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Imani yangu ni kwamba utakuwa na sisi ukituongoza mwanzo hadi mwisho wa mpango wa ukombozi kupitia Kristo Yesu. Amen. Wapendwa, Mungu wetu atubariki sana, na usikose sehemu ya tatu ya hili somo. Tutajifunza pia nabii zingine ambazo zinamfunua mpango wa ukombozi katika miaka 7,000. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Usiache ya masomo kuyapeleka kwa watu wengine, nao pia ufunguliwe macho, sababu Mungu wetu hataki mtu yeyote aweze kuangamia. Tutaonana tena panapo majaliwa. Mungu atubariki sana.
I have set my mind on sin-freeness, on sin-freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse within. I have set my mind on sin-freeness, on